Sasa Kajala ana uzee gani asizae? Kajala mbona bado mtoto mbichi, akitaka kuzaa hata watano pale wanakuwa.
Toba.
Akitaka kuzaa, anazaa na uzee huo kusema asizae bwana, labda mwenyewe tu amwe kuzuia.
Kwa Konde Boy pale ategemea watoto watano.
Watoto kama wote, maana watano pia wadogo, hata akitaga 7, 8, 10 anazaa. Si mambo tu ya kuzaa, labda amua, hajaamua.
Kuzaa tu.
Lakini hana uzee huo kusema Kajala akizaa leo atataha nini ukoleba, watu watakuwa wana la kusema aka. Mimi kiukweli natamani na mimi niwe bibi kama Kajala, yani bibi fulani, bibi kijana, mama kijana, mtoto ndio kama hivyo. Yani kujitunza, jamani Kajala anajitunza. Tunaona mazoezi anayofanya. Anafanya mazoezi, anajitunza. Kwa hiyo lazima awe na mwili mzuri. Kuna wengine hapa nakwambia ukizaa na mitoli, ukishaanza kuzeeka wewe kila kitu unatuma, umezeekeana, utaacha mwili kutepeta, hauna muda wa kufanya mazoezi. Kajala anajitunza mwenyewe, lazima awe mzuri.
Naam. Tupo hapo hapo kwa Amara. Leo ni birthday ya Amara, ametimiza mwaka mmoja. Kuna watu wengi wamealikwa, lakini sasa mimi nataka tuzungumze jengele hili ambazo limetapakaa huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amealikwa na Kajala mwenyewe kaposti kwamba Harmonize naye ndani leo. We hili jambo unalizungumziaje Mama B?
Wagombanao ndio wapatanao. Sio kama tunaelewana eh? Wale walikuwa wamegombana na wamepatana, kwa hiyo kualikana pia kumo na walikuwa wapenzi, yani watarajie mengi kiukweli. Kwa hiyo kama kamwalika, niseme tu ni jambo zuri ambalo watu wema wote watalifurahia, isipokuwa watu wabaya wenye choyo ndio wataona huyu naye vipi bibi si nini, lakini watu wema wote, watu wanapogombana wanaomba watu waelewane. Ya, binafsi mimi nimefurahia kama kweli kamwalika.
Furahia.
Nina furaha kweli.
Kwa wewe mapenzi ya Harmonize na Kajala unatamani leo kesho yarudi, na pengine leo watu tunatarajia hayawi hayawi kwamba leo ndo watambulishane rasmi. Utafurahi kweli Mama B?
Mimi kwa kweli wale nawapenda. Harmonize na Kajala nawapenda kwa sababu kwanza Harmonize na Kajala ni kama nyota zinaendana. Hadi Harmonize akiwa na Kajala ni kama nini Diamond akiwa na Wema, jambo linakuwa moto moto hivi.
Mambo yanaenda
Ushafahamu eh? Ya, kwa hiyo mimi nawapenda. Wakirudiana watakuwa ndio hivyo wametufanya na sisi tupate la kuongea.
hiyo.
Ya.
Lakini pia vile vile Mwijaku bwana aliposti alishindilia au alipiga msumari katika yani kwamba mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize yanarudi na nini, mnielewa? Lakini pia vile vile akasema kwamba anatarajia ndoa ya watu hawa wawili waoane. Amara amezaliwa mjukuu, wakati mama anatarajia kuingia kwenye ndoa. Ili swala unalichukuaje? Yule mtoto atakayezaliwa pale kwa Konde Boy na nani na bibi anatakiwa azae mtoto tena na ajali watoto sina nini, mambo mengi aliandika Mwijaku. Ile unalichukuliaje?
Hayo mambo ya kuzaa tunazungumza sisi, lakini hatujui wenyewe. Huenda wanataka kuoana ili wamlee huyo Amara, huenda wanataka kuoana watafute watoto labda waasili watoto. Hayo mambo ya kuzaa tunazungumza sisi. Sisi tuishie tu kwamba madam wale wanapendana huenda wakaoana. Hayo mambo ya kuzaa sasa wao ndio tukishaona wamezaa tutajua wataitanaje. Lakini kwa sasa hivi sisi tuishie hapo tu kwenye wao kuoana. Wakishaoana sasa wamezaa ndo tutapata neno. Lakini kwa sasa hivi hayo mauvumi tu ambayo mimi siwezi kuzungumzia chochote kwenye hilo. Yeah.
Sasa wewe mimi tuzungumze jamani, kidini hii imekaaje? Kwa sababu unajua ni mtu mzima Kajala, sio? Imekaaje kidini kwamba yuko sahihi ku date ama kuwa na mahusiano na Harmonize?
Tukizungumzia kidini, kuolewa ndio sheria hiyo. Kuolewa ndio sahihi.
Umri tatizo sasa.
Umri haujazuia, yani oaneni, yani ukishatakiwa kuolewa hatujaambiwa kwamba wazee wasiolewe. Kidini hata mzee unatembea na mkongojo, umepata mwenza wako anataka kuolewa, nenda kaolewe. Kwa hiyo kidini yuko sahihi kama anataka kuolewa.
Sasa tuzungumze, turudi hapo hapo kwenye mtoto. Japo unasema haujapata neno si la kuzungumza, hatutapata neno mpaka waoane, lakini wewe unafikiri sasa hivi Kajala kweli kwa umri ule atatarajie mtoto yeye na Konde Boy?
Sasa Kajala ana uzee gani asizae? Kajala mbona bado mtoto mbichi, akitaka kuzaa hata watano pale wanakuwa.
Toba.
Akitaka kuzaa, anazaa na uzee huo kusema asizae bwana, labda mwenyewe tu amwe kuzuia.
Kwa Konde Boy pale ategemea watoto watano.
Watoto kama wote, maana watano pia wadogo, hata akitaga 7, 8, 10 anazaa. Si mambo tu ya kuzaa, labda amua, hajaamua.
Kuzaa tu.
Lakini hana uzee huo kusema Kajala akizaa leo atataha nini ukoleba, watu watakuwa wana la kusema aka.
Watoto wake watamwita bibi, lakini wake watakuwa sawa na Amara.
Haina shida hata wakimuita bibi, madam watu tunajua mama wakimuita bibi pia hewala.
Hiyo haina neno, wamuite tu bibi, haina sababu, lakini madam watoto wake ni vizuri pia jamani.
Naomba uambie neno Harmonize na Kajala usiku wa leo, ambapo tunatarajia ile renji ya tatu Kajala 3 anakabidhiwa pale kwenye birthday ya Amara, ndio maana amealikwa kwenye birthday. Naomba uambie neno hapa, na renji ile inakuwaje pale, unaonaje ile renji?
Mimi la kuambia tu wajue kwamba Kajala na Harmonize ni watu ambao wanapendwa sana. Wakiwa kwenye kopo yao watu wengi wanawafuatilia. Kwa hiyo kama wanaweza wakarudiana, wakapendana tena, wakarudi wakaanza, wafanye hivyo. Ikiwezekana pia waoane kwa sababu ni watu ambao wanapendwa. Si unaona hivi kualikwa tu imekuwa neno. Vipi wakioana patatosha?
Ala.
Waoane babu wewe. Mimi binafsi lelelele.
Wengine wanasema kwamba Harmonize anatafuta kiki, labda pengine kwa sababu anahisi labda kukaa na Harmonize, I mean kuingia kwenye mahusiano na Kajala itamrudisha kwenye itampeleka mbali zaidi. Wewe unalichukuliaje hili jambo?
Kama nilivyosema mwanzo jamani, Harmonize akiwa na Kajala jambo linakuwa la moto. Kwa hiyo hata kama akitiwa anatembea na kiki, hana sehemu pengine pa kiki zaidi ya pale, yote heri. Madam kiki zitamletea heri, zitamuingizia. Yani yote ni sawa kwangu mimi, ila mimi binafsi nasema kama wanapendana waoane, mambo yaishe.
Katika mahusiano yote ya Harmonize ambayo ameweza kuyapitia unayafahamu, ni mahusiano yapi ambayo wewe unahisi ndiyo namba moja kwako?
Si alikuwa na mke jamani, huyu mke ndio namba moja, mengine tena yani mke hawezi kufananisha na mambo mengine. Alishaoa Harmonize, mahusiano yake ambayo mimi niliyapenda ni alipokuwa kwenye ndoa.
Ile hasara ile.
Ehe, alikuwa mke wake kihalali. Kwa hiyo ukiniambia mahusiano niliyopenda kipindi ameoa, kwa sababu alitulia.
Sara.
Alivyokuwa na Sara alikuwa mtulivu, alipata amani, yani alikuwa anaonekana.
Makubwa haya.
Kwa hiyo ukiniambia niliyopenda, nilipenda kipindi alipoamua kuoa. Kwa hiyo akiamua tena kumuoa ndugu yetu Kajala itakuwa nitapenda zaidi.